ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: رقى النبي صلى الله عليه وسلم المنبر فقال: آمين آمين آمين. فقيل: يا رسول الله، ما تصنع أو ما كنت تصنع؟ فقال: أتاني جبريل عليه السلام فقال لي: من أدرك رمضان ولم يغفر له فدخل النار أبعده الله، قل آمين. فقلت آمين، كما قال أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu Waislamu, leo tuko tarehe 20 mwezi wa Ramadhan mwaka 1443, sawa na tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2022. Na khutba ambayo leo tutakuwa nayo inasema al-ashru al-awakhir min Ramadhana, kuelezea kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Sote tunaelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza Ramadhani kwamba ni ayaman madudat, ni masiku tu machache. Kwa hivyo saa hizi tushabakisha siku 10 ama 9 mwezi wa Ramadhani iwe umetuaga. Sisi hatuuagi, unatuaga unaenda, sisi tuko pale pale. Kwa hivyo nimeonelea kwamba leo tuzungumzie kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Abu Huraira anasema kwamba siku moja Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, ilikuwa siku ya Ijumaa kama hii Ijumaa yetu ya leo, wakati anapanda kwenye mimbar ili aweze kutoa khutba yake ya Ijumaa, mara wakamsikia anasema amin, amin, amin. Baada ya Ijumaa kumalizika, wakamuuliza Mtume kwamba hili jambo hukuwa zamani ukifanya, mbona leo umefanya hivyo? Mtume alayhi salatu wasalam akawaeleza kwamba Jibril saa zile akipanda zile ngazi za mimbar, akipanda mimbar, Jibril amekuja na akamweleza watu watatu kwamba hawa watatu wanaweza wakenda motoni wakifanya mchezo. Akasema wa kwanza kabisa, raghima anf. Raghima anf ni kwamba kuna mtu pua yake imeingia mchanga. Kisha akasema tena raghima anf, kwamba pia kuna na mwingine pua yake imejaa mchanga. Akasema tena raghima anf, kuna mtu wa tatu pua yake pia imeingia mchanga. Na mtu pua ikiingia mchanga bila shaka hawezi kupumua. Hasa ina maana huyu mtu ameanguka. Kuanguka kwake kunazuia kwanza, hawezi akahema akatoa pumzi kutoka kwa mdomo, na baada ya kuanguka pua yake imejaa mchanga, pumzi haziwezi kutoka. Na bila shaka mtu kama hapumui hayuko mbali kufa, na hasa huyu atakuwa ni mwenye kufa na ni mwenye kuangamia. Mtume akasema mtu wa kwanza ambaye pua yake imeingiwa na mchanga mpaka anashindwa namna ya kupumua ni rajulun, ni mtu ameipata Ramadhani kuanzia mwanzo mpaka mwisho na dhambi asisamehewe. Kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho dhambi zako hazikusamehewa, basi ni kwamba wewe umeangamia. Mtume kusema pua imejaa mchanga Ina maana umeangamia. Wanavyuoni qala alulama, wanavyuoni wanasema kwamba huyu mtu ambaye ameipata Ramadhani kuanzia mwanzo mpaka ikamalizika na asiweze kusamehewa, akawa ni kwenda motoni, na Mungu naye akamfukuza kwa sababu la yughfar lah, hakusamehewa dhambi, fadakhala nar, akaingia ndani ya jahannama, fa abadahu Allah, Mungu naye akamfukuza. Wakasema huyu mtu kwa sababu Ramadhani ziko sababu nyingi za kumpelekea asamehewe dhambi, lakini kwa sababu ya uwerevu wake wenye hauna maana na kujua kwake kwingi na kuabudu Iblis, akawa hakuwa mwenye kusamehewa. Moja, hakuifunga Ramadhani kama namna inavyostahili kufungwa. Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani imana, hali ya kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na yeye ndiye ana haki ya kuabudiwa, hakuna mwingine. Anamwamini Mtume Muhammad kwamba ndiye mtume ambaye ni wa huruma, anaamini Qur'an kwamba ndio mwongozo wake, anaamini Kiyama, kisha akawa anafunga hii Ramadhani kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah, huyu atasamehewa dhambi madamu ile Ramadhani ataifunga namna inavyohitajika. Sasa akaifunga Ramadhani hakusamehewa dhambi, ina maana ameifunga kwa namna atakavyo yeye, hakuifunga venye Mungu na Mtume wanasema, dhambi hakusamehewa. Isitoshe, Mtume akasema sama Ramadhana, mwenye kufunga, man qama Ramadhana, mwenye kusimama katika usiku wa Ramadhani kwa ibada aina mbalimbali, pia naye anasamehewa dhambi. Huyu hajasamehewa, ina maana hakuwa akisimama Ramadhani. Mtume akasema pia man qama lailatal qadr, mwenye kusimama usiku ule ambao ardhi huwa inadhikika. Kuna usiku unaitwa Lailatul Qadr. Usiku huo kunakuwa kama ardhi inakuwa kama yani ardhi inadhikika kwa sababu tatanazzalu malaika wa ruhu fiha, malaika wanashuka kwa wingi katika hii ardhi mpaka nafasi hakuna, ardhi inakuwa ndogo. Usiku huo mtu akifunga, akifanya ibada usiku huo, akifanya ibada sawasawa, anasamehewa dhambi. Lakini huyu mtu hakufanya ibada kwa usiku, kuna dhambi hakusamehewa. Hasa huyu kwani mtu muovu, Ramadhani hakuifunga vizuri, hakuwa akisimama qiyamul layl, wala ile siku ya kutafuta usiku kumi la mwisho pia hakuwa na haja. Huyu mtu ni mwovu. Kwa kuwa ni mwovu, hawezi kusamehewa dhambi, ataenda motoni na Mungu atamfukuza kabisa. Sasa hii ni hatari. Saa hizi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeanza Ramadhani vizuri na sasa tuko kumi la mwisho. Kumi hili tuangalie Mtume alikuwa akilihuisha vipi hili kumi la mwisho, na sisi tuweze kumuiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya Ramadhani, Ramadhani nzima ni mwezi mtukufu na ibada zake zina thawabu zaidi kuliko zile zingine, lakini kumi la mwisho, hasa usiku wa hili kumi la mwisho, huwa ni bora zaidi. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akifanya ibada sana tena sana katika miezi yote, na ndani ya mwezi wa Ramadhani anazidisha ibada, na ndani ya kumi la mwisho la Ramadhani anafanya ibada zaidi kuliko siku zingine zote. Na Aisha radhiallahu anha anasema kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yajtahidu fil ashr awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Mtume alayhi salatu wassalam anafanya jitihada kubwa sana katika ibada aina mbalimbali katika kumi la mwisho la Ramadhan, jitihada ambayo hafanyi katika siku zingine ila ni katika hilo kumi peke yake. Sasa mimi na wewe ambao tuko na dhambi chungu mzima, hiyo bidii katika hili kumi la mwisho tunafanya. Tuko mwaka wa siasa, hotuba zetu iko wakati tutakuwa tunaingia kwenye siasa tukigusa kidogo, alafu tunarudi wapi? Kwenye hotuba zetu. Tuangalie ile jitihada watu wanafanya ili aweze kupita fulani na mwingine asipite. Jitihada kubwa mpaka ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wanaweza wakasema uongo kwa sababu nini? Fulani asipite ama fulani apite. Yaani huyu bidii yake kubwa anafanya apite fulani, na huyu anafanya bidii kubwa sana fulani asinini asipite. Jitihada wanafanya. Ukiangalia hao watu wanaofanya hivyo, kila mtu ako na maslaha yake. Si ati mimi nafanya bidii sana apite huyu kwa maslaha ya umma, ni kwamba akipita huyu mimi nitafaidika, hata kama umma utafaidika, lakini mimi nitakuwa zaidi. Lakini akipita fulani mimi sitakuwa na maslaha mengi, kwa hivyo nitahakikisha yule naye hajapita. Sasa kunakuwa na mvutano aina huo. Bidii hiyo huwezi ukaiona katika ibada, kwamba mimi nafanya ibada hii kwa bidii kwa sababu nikifaulu hapa nimefaulu akhira, nikifaulu hapa maisha yangu baada ya duniani yanakuwa hana wasiwasi. Huwezi kupata jitihada hiyo ambayo inafanywa katika masala ya siasa ukaipata katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kabisa. Ina maana nyoyo zetu ziko na shida. Ukimwona yule mwenye anataka kile kiti, namna anavyomwaga pesa, hiyo ni jitihada anafanya juu ya kile kiti. Nenda mwangalie kama ni Mkristo, mwangalie kama anaenda kanisani akafanya bidii, na kama ni Muislamu mwangalie kama anaenda msikitini akafanya bidii. Unapata kwamba hayo yote hakuna, watu wanaangalia dunia peke yake. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa kumi la mwisho likiingia, ile jitihada yenye anafanya haipatikaniwi siku ingine ila katika kumi la mwisho peke yake. Na Aisha bado anaeleza hali ya Mtume. Na huyu na Aisha, ukijiuliza wewe mwenyewe, anamweleza Mtume kwa malengo yake. Kwa malengo gani? Kwa sababu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi waumini mko na kiigizo chema kwa huyu Mtume. Na Aisha anaeleza watu wa Mtume alikuwa akienda vipi waige. Na Aisha anaeleza ili watu waweze kuiga venye Mtume alivyokuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Aisha anasema kwamba kana Nabii sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashr shadda mizarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Mambo matatu haya: shadda mizarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Anasema kwamba likiingia kumi la mwisho la Ramadhani, Mtume alayhi salatu wasalam kile kikoi anakifunga zaidi mpaka akakikaza kisianguke. Anafunga kikoi vizuri kisianguke, kwa sababu alifanya ibada, na kama ni suruali inafungwa mshipi. Sasa utamwona kufunga tu mshipi haina kazi, lakini Mtume anajizatiti vizuri. Wanaona akasema kutaja kwamba mishipi hapa si mshipi, Wanasema ni kinaya, bali Mtume anakazana zaidi, anatoa juhudi zaidi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shadda mizara, wanavyoni wanatafsiri kwamba i'tazala nisaa, kwanza anakaa kando na wanawake. Kumi la mwisho likiingia, anakaa mbali kabisa na wanawake, ni kana kwamba haja kuwaona. Anawaona ndio hawa, lakini wakae kando na yeye akae kando, anataka kufanya ibada. Kwa hivyo itazala nisaa wa malaa waqtahu bil ibada, anaweka wanawake kando, wakati wake wote anajaza ibada, na moyo wake wote unaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa aiqadha ahlahu, na anawaamsha watu wa nyumbani, anawaamsha watu wa nyumbani, lazima wakeshe katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahya lailahu, na usiku mwingi anaomaliza katika ibada. Usiku mwingi anaomaliza katika ibada. Sisi tuko Biafra, nataka mtu leo aangalie watu wa Biafra, je, watamaliza usiku mwingi katika ibada au utaona barabarani wakifanya swafa na Marwa, wakienda huku wakirudi huku wakienda huku na kurudi? Hiyo leo tuangalie hiyo kitu. Mtume alayhi salatu wasalam, kumi la mwisho likiingia, anakaribia kulimaliza kumi lote katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru kwamba amempa nafasi mpaka akafika hili kumi la mwisho. Anamshukuru kwamba amempa nafasi mpaka akafika hili kumi la mwisho. Hii ni kwamba ukifahamu kwamba wewe hujui utakufa lini, na ukifahamu kwamba kuja kupata Ramadhani si rahisi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuacha mpaka ukafikiwa leo la kumi hili, lipatilize kabla halijamalizika. Kwa nini Mtume alayhi salatu wasalam kumi la mwisho anakesha sana katika ibada na anawaamsha watu wake nao wakeshe na yeye katika ibada? Wanavyuoni wanasema kwamba lengo la kwanza ni kuweza kupata ule usiku ambao ardhi inapata dhiki kubwa kwa sababu ya malaika kuwa wengi hapa ardhini. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaika waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza Qur'ani kwamba ameishukisha Qur'an kutoka kwenye Lauh Mahfudh mpaka ulimwengu wa kwanza, ameileta mara moja, ameishukisha mara moja kutoka Lauh Mahfudh mpaka kwenye Baitul Izza ya hapa ulimwengu wa kwanza. Ilikuja Qur'an mara moja kwa mara moja katika huu usiku. Usiku huu umeitwa usiku wa Al-Qadr. Al-Qadr, wanavyuoni wanasema ina maana matatu. Maana ya kwanza, Al-Qadr ni usiku ambao ardhi inadhikika, inakuwa ndogo zaidi, kwa sababu malaika walioshuka ni wengi zaidi. Wanavyuoni wanasema kwamba hakuna pahala mwanadamu ataweka unyayo wake ila kando yake kuna malaika amesujudu ama anamsabihi Mwenyezi Mungu huku akiwatakia waumini maghfira.
Hasa kwa sababu malaika wanakuwa ni wengi sana katika hii ardhi, ardhi inakuwa ndogo kana kwamba inapata dhiki kiasi, kwa sababu ardhi nafasi inakuwa hakuna, kwa sababu ya wingi wa malaika kushuka katika hii ardhi, wakija na rahma nyingi na salamu nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salamu hiya hata matlai fajr. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuwafahamisha Waislamu kwamba usiku huu ambao uko na baraka, usiku huu ambao Qur'ani imeshuka, usiku huu ambao uko na neema, mwisho ni alfajiri. Anataka kumwabudu Mungu apate haya, mwisho ni alfajiri. Baada ya alfajiri hakuendelei hayo, akasema hata matla alfajiri. Kwa hivyo wanavyuoni wakasema maana ya kwanza ya Al-Qadr ni siku ambayo ardhi inapata dhiki fulani, yaani kama mfano yule mtu maskini Mungu amemsifu kwamba ama idha mabtalahu faqadara, akimpa mtihani akampa dhiki fulani namna ya kupata riziki, faqadara alaihi rizqa, ile faqadara, akapata dhiki na anapata dhiki kupata ile riziki iko na shida kwake. Wakasema hiyo ndio hii Al-Qadr. Ardhi inakuwa na dhiki kiasi kwa sababu malaika ni wengi zaidi wamekuja katika hii ardhi. Wanavyuoni wakasema maana ya pili ya Al-Qadr ni usiku ambao uko na cheo na daraja, heshima kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wautambue usiku huu kama vile Mungu alivyoutambua usiku kama huu, lakini wama qadarullaha haqa qadrihi. La kushangaza, binadamu hawamtambui Mungu kama namna inavyofaa kumtambua, hawamheshimu, hawana heshima na Mungu kama namna anavyostahili. Wanavyuoni wakasema maana ya tatu ya Al-Qadr ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wa mwaka mzima anapanga yale ambayo yatafanyika katika hii ardhi, kama ni mtu kufa ama kuzaliwa, utapata kazi, utafutwa, yani yote atakayofanyika, ukame, mvua kunyesha, kwa muda wa mwaka mzima yanapangwa hiyo siku ambayo Qur'ani imeshuka. Mtume alayhi salatu wassalam huo usiku anautafuta katika kumi nzima la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, kinyume na wale ambao wao wana masiku yao. Sasa yoyote yule ambaye atasimama kumi la mwisho akihuisha usiku na ibada, huyu mtu amefaulu na huenda akaingia kwamba ni mwenye kusamehewa na madhambi, kisha baada yake ni janna, na hataingia kwenye ile laana aliyokuja nayo Jibril kutoka kwa Mungu. Mtume akisema amin, kwamba mwenye kupata mwezi wa Ramadhani mpaka ukamalizika na dhambi asifutiwe, ataenda motoni na Mungu hana haja naye. Mtume sema amin, akasema amin. Huyu ambaye atakuwa ni mwenye kuhuisha hili kumi la mwisho, tufahamiane, si kuchagua chagua tarehe 21, 23, 25, ni watu wavivu hao. Kama mtume wako Muhammad hakuchagua na yeye hana dhambi, ni nani asiyejua mtume enda peponi? Kuna mwenye ako na shaka kwamba mtume kuna baina baina kwamba hataenda, pengine atawekwa pahala kwanza. Iko hiyo shaka kwa Muislamu? Na kama yuko Muislamu ambaye ako na shaka na mtume kwamba pengine hataenda peponi, aiangalie imani yake huyo aangalie imani yake. Huyo hata naweza nikasema si Muislamu hata huyo mwenye ataenda motoni huyo, ama hata anasema hajui pahali mtume atakuwa siku ya Kiyama, huyo ako na shida kuhusu imani. Mtume huyo hachagui kwamba Lailatul Qadr 21 akaswali halafu 22 akalala, Akaamka 23 akaswali, 24 akalala. Ni mtume gani unafuata wewe? Mtume Muhammad hakuwa hivyo, alikuwa anaswali kumi lote kwa sababu hajui ni lini Lailatul Qadr. La kushangaza wewe unajua lini, hakuna unatuambia tarehe 27, maana hadithi imekuja. Kama ni 27, bwana mnako kaa mpaka 27 akaswali, akienda akalala tu. Siku la kwanza amelala na la pili si amelala, mbona la tatu hakulala mpaka tarehe 27? Na Mtume hakulala kumi zote, alikuwa amezifundisha na ibada, lakini amezidisha kumi la mwisho. Mtume alayhi salatu wassalam, Anas anasema kwamba wakati Ramadhani inaingia, Mtume anawaambia hivi, inna hadha ash-shahr qad hadarakum, hakika huu mwezi wa Ramadhani ushawafikia. Wa fihi lailatun khairun min alfi shahr, na ndani ya huu mwezi kuna usiku ambao ni bora, usiku ambao ardhi inapata dhiki kiasi, usiku ambao Allah anapanga mambo yote ya mwaka mzima. Huo usiku ni khair, mtu kufanya ibada katika usiku huo kwake ni kheri kuliko kulala. Akasema man hurimaha faqad hurima alkhair kulla wala yuhramu khairaha illa mahrum. Anasema mwenye atakayenyimwa baraka na kheri za usiku huo, huyo ashanyimwa kheri zote, na hakuna mwenye kunyima ila yule ambaye anastahili kwa sababu ya uovu ambao ako nao. Sasa kumbe mwenye atakayenyimwa akawa hawezi pata baraka na kheri za huu usiku, huyo mtu hana maana. Kwa nini usiamke kumi nzima kutafuta usiku huu, ukapata mambo yako tofauti ya kuwashughulikia, huu usiku ukauweka kando? Na wanavyuoni wanasema usiku huu Mwenyezi Mungu ameuficha. Wewe ambaye unachagua masiku ya kuswali tahajudi kwa kipengele cha kwamba ni kati ya 21 ama zile siku za witri 21 na 23, 25, 27, kwa sababu hadithi zenye unaenda ukazisoma ama ukasikia kwa darsa. Wanavyuoni wanasema Mwenyezi Mungu usiku ameuficha, na ndio maana Mtume alikuwa anaamka kumi lote. Wakasema hivi wanavyuoni, hapa nimekoti maneno yao. Qala alulama, wanavyuoni wamesema fa innahu, yani hakika Mwenyezi Mungu akhfa lailatal qadr, ameficha huu usiku ambao Qur'an ilishuka ndani yake, kama akhfa saira al-ashya, kama alivyoficha vitu vingine. Kuna vitu Mungu amevificha, akasema, wakasema na huu pia ameuficha. Wakasema wanavyuoni, fa innahu, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, akhfa ridahu fi ta'ati, ameficha radhi zake katika taa. Mfano ukaswali Ijumaa, Mungu anafaa kupatia radhi, maana umeswali Ijumaa. Ameficha kukwambia kwamba swala yako imekubalika na nimekupa radhi yangu. Hili jambo ameficha. Kwa nini? Hata yarghabu fil kull, ili Waislamu wawe na ile hamu ndani ya kufanya mema yote. Lakini ukifanya jema fulani kwa kupe radhi radhiallahu anhu, utakuwa mvivu kwa mengine, lakini ameficha uendelee kufanya amali hii njema na zingine pia unini ufanye. Wakasema Wa akhfa ghadabahu, na ameficha hasira zake kuonyesha mimi niko na hasira na wewe. Unaona mtu hapa mkikosana na mtu utamwona akikuona tu anafuriana, hata hamjasemeshana, ile tu mmekosana siku moja basi ile mnapishana tayari mdomo ashaufisha hapa na Kariobangi. Kwa nini? Kwa sababu anaonyesha hasira zake, mimi na hasira na wewe umenikosea siku moja. Mwenyezi Mungu anaficha hasira zake kwa sababu gani? Amesema kwamba wakasema liyahdharu anil kull, ili wawe na hadhari na maasi yote. Yani umefanya dhambi fulani, Mwenyezi Mungu akakuangamiza hapo hapo, ama akakupa magonjwa hapo. Sasa utaona hili hapa nimeshapewa punishment, lakini hafanyi hivyo, anaficha hasira zake, uwe na hadhari na kutofanya yale mengine. Wakasema wa akhfa waliyahu, Allah subhanahu wa ta'ala amemficha wali wake ni nani? Utasikia usema kila palipo na watu 40 kuna wali. Watu 40 wacha Mungu, lakini sio patikane waovu 40 halafu useme hapa kuna wali. Kama msemo ni wa kweli, kila watu 40 kuna wali, sharti wawe ni wacha Mungu. Ameficha wali wake ili watu wote wapeane heshima, watu wote wapeane heshima. Wanavyoni wakasema wa akhfa al-ijaba an dua, Allah akaficha kwamba dua yako nimekubali, hakwambii. Inawezekana amekubali na hajaikubali, hapo akaficha ili watu waendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukishajua limejibiwa hautamuomba tena. Wa akhfa al-isma al-a'zam, akaficha jina lake lile ambalo ndio bora, ndio tukufu zaidi. Ijtihada wanavyoni wanasema ni Allah ndio ismu al-azam, lakini ameficha, kama ni hiyo ama nyingine ameficha ili watu waheshimu na kuwatukuza majina yote ya Allah. Wa akhfa as-salata al-wusta, akaficha ile swala bora zaidi. Watu wanasema kwa sababu zile za Bwana Mtume zingine kwamba ni swala ya asiri ndio swala bora, wengine wanasema ni alfajiri, lakini Allah ameificha ili watu wa swali swala zote. Wahafidhu ala salawati wa swala alwusta. Alwusta ni gani? Kwamba zihifadhini hizi swala tano, na hasa ile swala bora zaidi kuliko zote ni ipi? Ameificha ili watu waswali wazihifadhi swala zote. Wa akhfa waqta almaut, akaficha ni saa ngapi utakufa, ili watu wewe ambaye hujui utakufa lini umuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo akaficha huu usiku ambao Qur'an imeshuka ndani yake, ili watu kumi mzima wawe ni wenye kufanya ibada wakitafuta usiku kama huo. Ndugu Waislamu, ni mtu ajibidishe kuamka kama hakuwa na kiamu laili hizi 12 zilizopita, kumi iliyobakia ajilazimishe amke, amwamshe na mkewe, na mke amwamshe mumewe, wasilale. Wakati kulala sasa hakuna, saizi hakuna kulala. Kama kuna kampeni na kura, hasa watu wafanyie kampeni kumi la mwisho. Saa hizi kampeni inatakikana kufanywa ni kumi la mwisho la Ramadhani, tuone msikiti imejaa. Hiyo ndio kampeni inatakikana hasa ifanywe na kila mtu afanye hiyo kampeni. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, rahima Allahu rajulan qama min al-layl fasalla thumma ayqadha imra'atahu fasallat fa in abat Nadaha fi wajhiha alma. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala atamweka ndani ya rahma zake mwanaume yeyote atakayeamka usiku kuswali na akamwamsha mkewe akaswali, mwanaume huyu Mungu anamtia ndani ya rahma zake, na yule mke akikataa kuamka akachukua kopo la maji amwagilie kwenye uso wake. Akasema na Mwenyezi Mungu atamtia ndani ya rahma zake mwanamke yoyote atakayeamka usiku, iwe ni wa usiku wa Lailatul Qadri ama ni wakati wa mara mchana. Mwanamke yoyote atakayeamka usiku akaswali, wako, lakini wanawake wenye kuamka usiku wakaswali wako, tusadie wako, kama ni mmoja wako. Mtume anasema mwanamke yoyote atakayeamka usiku na akaswali kiamu laili, Allah subhanahu wa ta'ala atamtia ndani ya rahma zake. Akasema kisha thumma aiqadhat zawjaha fasalla, kisha akamwamsha mumewe akaswali. Mafhumu ya hadithi, ukaamka peke yako ukaswali peke yako, hapo pana shida, utakuwa kwa rahma ama huwezi kuwa, kwa sababu akaamka akaswali na akamwamsha mkewe akaswali, huyo atakuwa ndani ya rahma za Mungu. Mke ameamka akaswali akamwamsha na mkewe na mumewe akaswali, huyo atakuwa ndani ya rahma za Mungu. Kuna wewe unaamka peke yako ukaswali, lakini tunakutarajia mazuri pia kwa Mungu, maana umeamka ukanini ukaswali. Mtume anasema mwanamke yote mwenye kuamka usiku akaswali akamwamsha na mkewe na mumewe, yule mwanaume akakataa kuamka, achukue kopo la maji amwagilie kwa uso. Ndani ya majumba yanafanyika haya. Ndani ya majumba ushasikia mwanamke ashamwagilia mumewe kopo la maji kwa sababu amekataa kuamka usiku kuswali? Ushasikia mwanaume ashafanya hivyo? Lakini watu hupigana kwa sababu ya viatu hajapiga rangi. Basi mtoto ameenda kaingia kwenye matope huko, akaja nayo ndani ya nyumba, anamwekea mumewe, mkewe avifute na kupiga rangi. Bila hivyo makonde yanaanza ndani ya nyumba. Wamempikia vitu havijaiva viwichi, si wewe ukapika mwenyewe. Pika, umekatazwa kupika wewe? Pika, unakosana kwa sababu ya chakula. Umetoka kazini, chakula bado, pika, pika wewe. Hiyo siku watu kupigana, lakini watu watakosana hata kwa sababu ametoka kazini akaja akapata chakula bado. Hapa hajamwamsha aswali usiku, akikataa mwagilie maji hawezi. Lakini hayo ndio mafunzo ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalamu, anatuambia. Nikimalizia hotuba yangu, tufunge midomo yetu, si kwa kura wala si kwa lolote. Watu wachunge sana midomo yao, masala ya kuteta na kupigana na vita ndani ya Ramadhani, hasa hili 10 la mwisho la Ramadhani. Chunga hiyo midomo yako, si kwa masala ya siasa ati mnateta, wewe kwani hujui kumpigia huyu, wewe kwani hujui kumpigia yule, mpaka mnaanza kurushana maneno ambayo si sawa. Chunga mdomo wako, kwa sababu utaleta hasara Biafra hapa Nairobi nzima, ama unaweza kuleta hasara Kenya nzima kwa sababu ya hayo mambo yako ambayo mdomo wako huo ambao haujachunga. Ubada bin Samit anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja yukhbiru bi lailatul qadr. Masahaba walikuwa msikitini wamekaa, Mtume alayhi salatu wasalam akatoka nyumbani kwenda kuwaeleza masahaba usiku huu ambao Qur'ani umeshuka ni usiku fulani, ili ifahamike kwamba usiku ni usiku wa tarehe fulani, saa fulani. Ndio lengo la Mtume kutoka nyumbani enda waeleza masahaba Kwamba Lailatul Qadr inapatikana siku fulani. Ubada bin Samit anasema fatalaha rajulani min almuslimin, Waislamu wawili wakakosana, wakaanza kuteta. Waislamu wangapi? Wawili wakakosana, wakaanza kuteta. Faqal, akasema Mtume, inni kharajtu, hakika mimi nimetoka nyumbani, liukhbirakum, lengo ni kuja kuwaeleza, bi Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, kuwaeleza vitu vingapi? Viwili. Lailatul Qadr ni usiku ambao tuite pengine ni budget, ama hata kama si budget, lakini mfano huo ni usiku ambao kunapangwa mambo yote ya mwaka mzima, ama kama si kupangwa, yanachukuliwa kwenye Ummul Kitab haya mambo. Maanake mambo yote yashaandikwa kabla miaka 50,000 kuumbwa kwa mbingu na ardhi, mambo yote yashaandikwa. Sasa yanachukuliwa kwenye Ummul Kitab, wanapaa wale malaika mahusika wanaweka katika mafaili yao. Kama ni Malakul Maut anakuwa na faili yake, anajua huu mwaka kama ni kuku wangapi watakufa, wachinjwe, wenye kuchinjwa na wenye kukatwa vichwa, wote anawajua kwamba huyu utamchukua roho yake siku fulani na huyu siku fulani, huyu kuku. Na kama ni inzi, anajua inzi wote wenye watakufa huu mwaka, na kila inzi pahala yuko atakwenda kuchukua roho yake. Na kama ni binadamu, nao anawajua binadamu, huyu atakufa lini, yule ni lini. Na kama ni kuumia, atajua wewe utaumia, utagongwa na mawe pahali moja uumie. Hiyo ni kazi ya Malakul Maut. Israfila yako na yake, Mikaili yako na yake, Jibril yako na zake, wanapawa haya siku hiyo ambayo inaitwa usiku wa Lailatul Qadr. Yamechukuliwa kwenye Ummul Kitab, wanapawa usiku huo, kila mmoja ajue hivi ndio mimi natakana nifate huu mwaka. Hiyo ni moja. Pili, time. Sasa Qur'ani ilishuka saa ngapi? Usiku ni huu, ni saa ngapi? Usiku ndio huu, ni saa ngapi? Ni saa fulani. Na hawa walipawa haya mambo ya mwaka mzima, kila mmoja akapawa yake. Usiku ndio huo, ni saa ngapi walipawa hayo? Mtume alayhi salatu wasalam alikuja awaeleze hayo ili wafahamu, wakae wakijua kwamba Lailatul Qadri ni usiku fulani, time is time fulani. Mtu aiotee sasa, kwanza yule mwenye juhudi ya kuswali yule nguvu, kila mmoja aotee hivyo. Lakini Mtume akawaambia, nilipotoka kuja kuwaeleza, akasema kwamba wa innahu talaha fulani wa fulani. Mtume akasema sasa kwamba fulani na fulani wamekosana, wakaanza kuteta. Hapa Mtume aliwaficha hawa watu, lakini kawaida binadamu huuliza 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 mpaka ajue ni nani hawa wenye walifanya haya. Mtume akasema farufiat, ikaondoshwa kwa sababu ya hawa kuteta. Mtume akasema watu wachunge midomo yao, watu wachunge siasa zisipeleke watu wakatumia Lailatul Qadr. Watu wanaweza kosa baraka za Lailatul Qadr kwa sababu watu kuteta kwa kutia siasa ambayo hayana mbele wala hayana nyuma. Kila mtu anapigania tu tumbo lake mwenyewe. Sasa unapigania tu tumbo lako, watu wote wanakosa fadhila za Lailatul Qadr. Kwa watu hasara. Mtume akasema hawa watu wawili wakakosana, wakateta, kukosana kwao, kuteta kwao ikawa ni sababu ya kuondoshwa Lailatul Qadr. Mtume akarudi, watu sasa wakawa hawaelewi tena. Swali laja hapa, iliondoshwaje Lailatul Qadr na usiku uko siku 10 za mwisho ziko, itakuwa ni usiku umeondoshwa. Haukuondoshwa usiku, ule usiku upo, lakini sasa baraka na kheri za usiku huo zimeondoshwa. Hiyo ni moja. Pili, elimu ya kujua ni usiku fulani ikaondoshwa, ni wakati fulani Qur'an imeshuka, imeondoshwa. Kwa sababu gani? Ya watu wawili wanaoteta. Watu wawili wanaoteta, baraka zikaondoka za huo usiku, na kujua ni lini ikaondoka, ni wakati gani ikaondoka. Hasa ikabidi watu tena wakae mpaka mwaka mwingine, lakini mwaka huo inakuwa hakuna. Na ina maana kwamba ima siku hiyo mtume aliotoka, ima ni hiyo hiyo siku, ama pengine kuja kuambia ni siku fulani, lakini kwa sababu ya hawa watu ikaondoshwa. Sasa hadithi ya Imam Bukhari, hii hadithi ya Imam Bukhari. Sasa kama inaondoshwa, na katika hadithi nyingine Mtume akasema hawa walipofanya hivyo nikasahaulizishwa, yaani akasahau. Sasa kuja kuambia siku fulani na fulani, asingesahau, ni Mungu amemsahaulizisha ili asikumbuke tena ni lini na ni wakati gani, kwa sababu ya hawa wenye kuteta. Kama amesahau, amesahaulizishwa, hajui ni lini. Wewe utakaa na kuswali swala leo, kesho uswali, unaotea otea kwamba ni hapa mara ni hapa. Aliyesema kwamba swalini zile siku za witri, yeye ameswali 10 lote. Mtume alayhi salatu wasalam, kuna hadithi aina kadhaa zimekuja. Kuna hadithi inasema watu watafute usiku huu 10 lote, hivyo na hapo ndio Mtume amekita hapo kwa 10 lote. Ziko hadithi zimekuja, angalieni zile witri tarehe 21, 23, 25, 27, 29. Kwanza 29 watu hawaswali kama watu huandamiza mwezi 29 siku zote. Sasa kama mwezi unaandamizwa na 29 siku zote, kuna kiamu laili ya 29. Hiyo ni kwamba imeondoshwa. Sisi ndio tushaondosha hiyo kabisa, kwa sababu mwezi siku zote tunauandamisha na 29, na hata kama tutauandamisha na 30 tunahesabu 29, hakuna tena Lailatul Qadr, tunaenda kulala. Ukija msikitini utapata ni imamu wa kuswali tarawih na watu wawili, wale wengine wote hakuna tena Lailatul Qadr. Huyo mtume unayemfuata alikuwa akisimama 10 lote la mwisho la mwezi wa Ramadhani, anasimama 10 lote la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo tusimameni, si lazima uje msikitini, tuseme lazima uje msikitini, hata kuswali nyumbani swali. Umuhimu iwe hili 10 umelihuisha kwa ibada aina mbalimbali. Ukiswali nyumbani si lazima usome msahafu mzima, soma zile sura mwenyewe unataka. Ukishindwa kaa leta istighfar, leta tauba. Umuhimu ni 10 tulihuishe katika ibada, na hiyo ndio kampeni sasa itakana ifanywe, kampeni ya kwamba misikiti ijae hili 10 la mwisho, hata kama 10 zingine hatutazoa tena qiyamul layl, lakini hili 10 la mwisho tuone kwamba tumelifaidi, nasi tuweze kuingia katika rahma ya Mungu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutusamehe dhambi zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.